Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu mimi ni Farida Seif. Karibu. Ibada ya kila mwaka ya Hija imeanza rasmi leo Alhamis katika mji mtukufu wa Makka, ikiashiria hatua kubwa ya kuelekea hali ya kawaida baada ya miaka 2 ya janga la korona, ambapo idadi ya mahujaji ilipungua sana. Waislamu milioni 1 leo wamekusanyika katika mji mtukufu wa Makka nchini Saudi Arabia kwa ajili ya Hija. Idadi hiyo bado ni ndogo ikikumbukwa kuwa kabla ya janga la korona Waislamu milioni 2.5 waliweza kutekeleza ibada ya Hija mwaka 2019. Kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa na Saudia, wale watakaotekeleza ibada hiyo mwaka huu lazima wawe na umri wa chini ya miaka 65, wapate chanjo dhidi ya virusi vya korona na wawe wamepimwa hawana COVID-19 ndani ya masaa 72 kabla ya usafiri. Maafisa wa Saudia walikagua eneo hilo takatifu siku ya Jumatano na kusisitiza utayari wao kwa kuwapokea mahujaji, huku wakisisitiza kuhusu ulazima wa kudumisha afya ya umma. Baada ya janga la korona mwaka 2020, viongozi wa Saudia waliruhusu mahujaji 1,000 tu ambao tayari wanaishi katika ufalme huo kuhudhuria. Mwaka jana hija vile vile ilikuwa vikwazo, ambapo ni Waislamu 60,000 waliokuwa na chanjo kamili wanaoishi Saudi Arabia ndio waliopata idhini ya kutekeleza ibada ya hija. Vizuizi hivyo ambavyo havijawahi kushuhudiwa vilileta mshituko katika ulimwengu wote wa Kiislamu na kuwaumiza waumini wengi ambao walikuwa wametumia miaka mingi kuweka akiba kwa ajili ya ibada ya kidini. Mwaka huu hata hivyo, viongozi wa Saudia wamelegeza vizuizi vilivyokuwepo kutokana na korona. Kabla ya korona, hija na hija ndogo au umra zilileta dola bilioni 12, hivyo kufanya safari hizo za kidini kuchangia asilimia kubwa ya pato la ndani la Saudi Arabia baada ya mafuta ya petroli. Ingawa katika siku za hivi karibuni maambukizi ya korona yameongezeka kwa kasi hadi zaidi ya 500 kwa siku nchini Saudi Arabia, serikali imeondoa agizo la kulazimisha uvaaji wa barakoa na tahadhari zingine za virusi mwezi uliopita. Takriban asilimia 70 ya wakazi wa Saudia wamechanjwa dhidi ya virusi vya korona. Pamoja na kuwa sheria kali za kuzuia maambukizi ya korona zimeondolewa, hata hivyo Waislamu bado wamekatazwa kubusu au kugusa Kaaba tukufu wakati wanapotufu au kuzunguka eneo hilo takatifu. Quran tukufu imesema kwamba Waislamu wote ambao wana uwezo wa kimwili na kifedha wanapaswa kuhiji mara moja katika maisha yao. Mahujaji husafiri kwenda Maka kutoka kote ulimwenguni kwa siku 5 za ibada. Waislamu hutekeleza hija kama alivyotekeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karibu miaka ya 1400 iliyopita, na inaaminika hija ya sasa inafuata nyayo za manabii Ibrahim na Ismail, amani iwe juu yao. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu ni Farida Seif. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.
Kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.